Ndio maana unatakiwa ukienda kwa mganga, unatakiwa uende na kitu fulani. Hii madhabahu inataka ukienda uende na kuku mweupe. Hii madhabahu unataka ukienda uende na kiasi fulani cha pesa. Na kiasi kile cha pesa yule kuhani haruhusiwi kukishika. Unakiweka mahali fulani ambapo hata naye ashiki. Atakuja atashika mtu mwingine. Niwape story. Jamani, story. Ilitokea siku moja bwana. Mzee mmoja akanambia twende kwa mganga. Hivi hivi nikiwa mchungaji. Na hata sio siku nyingi sana. Sio miaka mingi imepita. Haifiki hata 4 5. Hapa hapa Dodoma. Ila wakati huo nilikuwa siko Dodoma. Nilikuwa zangu niko Iringa. Sasa nimetoka mahali fulani kwenye juma la maombi. Na nilikuwa kwenye juma la maombi Kibaha. Akanipigia simu. Njoo twende bana. Kuna mama mmoja nataka twende. Huyo mama yuko Kikuyu. Nikamwambia kweli kwa hiyo kuna twende, twende. Nikamwambia twende kwa nini nikaone huko. Nikiwa kule nikachapa ombi moja bara. Nikamwambia Mungu, naenda kwa huyo mganga huyo. Akakione cha moto. Unajua tulipofika kwa yule mganga alishtuka. Jambo la kwanza ndio ananiambia, akasema we kijana, hilo ombi ndio uliomba hilo. Niacheni bwana. Kwa hiyo tulipoingia pale akatupa masharti yake, vueni viatu, mimi nikavua. Tulipofika pale mlangoni kuna kaglasi ka maji, nikachukua nikanywa. Sasa si madhabahu yangu ina nguvu kuliko ile. Bwana Yesu asifiwe. Mimi kuna maduka huwa nikienda lazima mwenye duka anune. Mnajua ni kwa nini? Anateketeme, anatikisika, anasikia iliko kokote madhabahu yake haina amani mpaka niondoke. Ukiwa mtu wa maombi kuna maduka utaenda. Sikilizeni niwaambie. Kuna saa madhabahu zinagombana. Hujawahi kwenda kwenye duka unashangaa tu mwenye duka anakufokea. Anakujibu ovyo kwa ukali. Unasema, sasa huyu nimemfanyaje? Kuna vitu vinagombana na wewe uelewi. Unashangaa mbona ananijibu ovyo huyu nimemfanyaje? Chukua. Hizo nataka 4,000. Hana amani, ondoka kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Yaani wapendwa, mngejua hivi vitu vinavyoendelea kwenye hii dunia, mngekuwa na raha sana na mngeishi kwa raha sana. Kwa hiyo tukaenda, nikanywa. Kamaliza pale sijui akafanya kana mikwala yake, namwangalia. Akasema kijana, mambo yako yanaenda sijui namna gani namna gani, sijui kuna mzee alifanyaje fanyaje, alifanya na kadhalika. Nikamsikiliza. Baadaye akaenda akaendelea na huyo mzee, nasikiliza. Ikaja zamu yangu tena. Akasema wewe bwana kijana, mambo yako hayaendi kwa sababu huwa hautoi zaka na sadaka kule kanisani kwenu. Nikamwambia hatutoi Kwa hiyo ili mambo yako yanyooke inabidi na wewe uanze kutoa nini? Sadaka. Kwa hiyo uanze kutoa sadaka kwa kanisani kwako. Nikamwangalia, nikamwambia kwa hiyo nikiwa natoa mambo yanaenda Sasa mimi nikamuuliza, wewe mama, sisi kanisani kwetu sisi utaratibu wetu kabla hujapewa mshahara kwenye akaunti yako zaka inakatwa huko huko, unaniambiaje sijatoa? Wakati najifunza ile somo ndo nikaelewa kwamba ufahamu wangu ulikuwepo kwa sababu madhabahu yangu ndani yangu ilikuwa ina nguvu na haikuweza kufungwa na madawa ya yule mama. Kwa hiyo nikamkodolea macho. Mara oh sijui utoke hapa uende ukapigiwe dua. Wapi? Dua gani? Namkodolea namuuliza. Yule mzee ananibonyeza hivi. Na mnajua mimi kwa kweli watu tuliokulia kule ukanda wa karibu na maziwa hatunaga aibu yani kumwambia. Nilimwambia kabisa uongo, mimi mbona natoaga zaka. Nilitamka hivyo kama uongo natoaga, akanitonya kumbe ukiwa kwa kuhani unaongea kwa tawile baba, tawile. Tawile. Mimi kama uongo, mimi natoaga kanisani kwetu, mimi ni mchungaji. Kule tunakatagwa hivi na hivi. Unaweza kuwa unatoa lakini sasa zile nyingine ile sawa, lakini akapigia chenga hapo. Akasema. Kwa baadaye yule mzee akakaa. Sasa ikafika kwenye saa ya kumpa hela. Tukatoa hela tunampa hivi. Akakataa hela kuipokea mkononi. Akatuambia, nikasema huyu kweli mganga huyu. Hiyo hela chukua. Unajua tulilala pale pale na yule mzee kwa mganga pale. Hapo Kikuyu hapo. Napajua mpaka leo.
Tukalala pale, akatuwekea chumba, tukalala kwenye godoro na yule mzee. Tukalala pale. Na mzee ni Msabato. Na mke wake ni maarufu kwenye hili kanisa la Wasabato Dodoma, hamna asiyemjua. Madam Flora, usiniangalie sana. Sasa nawaambia ni maarufu, mnamjua. Wamama, Bwana asifiwe. Kuna wamama wa Mbeya wameshaanza kutafuta kodi. Wasabato. Sasa tukalala. Hela alikataa kupokea. Akatuambia hiyo hela yako ichukue, weka chini ya mto utakaolalia. Asubuhi utakuta tukalala bwana. Hela kweli nikaweka pale. Inaniuma rohoni hela yangu. Nikasema asubuhi sasa nikajua hiyo hela mizimu itachukua. Naamka asubuhi nafunua mto hivi. We 30 yangu iko pale. Kachukua 30,000 nikatia hapa. Mama kwa heri, tunaondoka. Mpaka leo. Na 30,000 yangu niliondoka naye. Na roho zake hazijanidai. We na afuka yani nilipoiona tukasema garagabawa. Chukua 30,000 yangu katia mfukoni, tukaondoka. Yule mzee yupo, nadhani ni mhudhuriaji mzuri na kadhalika, mambo yake akichanganyikana na hivi, na ni mtu mzima anakuambia wewe ni kijana huwezi kunishauri chochote. Halo? Hey. Kwa hiyo wewe hata kama tu sijui nimemsindikiza fulani, nimefanya nini, kuwa makini. Ninarudia, kila madhabahu ina roho inayoiongoza. Kwa hiyo ndio nilikuwa nawaambia jana, hizi ni roho, ni spirits. Na roho jamani ni kama upepo. Ikiwa yuko nayo na madhabahu yake imara, itakuvuta tu. Nikawapa mfano jana, nikawaambiaje? Sikiliza, unaweza ukang'ang'ana kuacha tabia fulani, uraibu, ni masturbation, ni nini. Ikiwa kuna roho isipokemewa na kutoka inayovuta na kuilisha ile madhabahu, kwa nini kule kuvutwa kuna kuwepo? Kwa nini spirit inakuwa inavuta? Ni kwa sababu madhabahu inataka kula. Kwa hiyo wewe kule kutukana kwako wazazi na kutokuwaheshimu, kuna namna madhabahu inakula. Kwa hiyo ile roho itakuja inakuvaa, unafanya, halafu inaondoka, madhabahu imeshakula. Ile spirit itakuja ikusukume. Ni kama ambavyo roho wa Mungu anakusukuma, nenda kamtolee Bwana. Unapoleta hapa Mungu anafurahi. Ndivyo ilivyokuwa kwenye kitabu kile cha Mwanzo. Tutafika hapo mbele, kuna kanuni kama nitawasomea. Mungu akamwambia Nuhu, ingia kwenye safina. Nuhu anapotoka safinani, Mwanzo sura ya 8, anasema Nuhu akatoa sadaka, akakusanya nini, akatoa. Mwishoni unasikiaje? Bwana akasikia harufu ya kumpendeza, akairidhia ardhi. Kwa hiyo alisikia harufu ya kumpendeza, alisikia harufu, alafu akaibariki nchi, akairidhia, akasema sitawaua tena wanadamu. Ile harufu ikampendeza. Maana yake hizi roho wapendwa, tuwe nazo makini jamani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Hizi spirit zinavuta, madhabahu inakula. Kwa hiyo ile madhabahu aliyoijenga Nuhu, roho ya Bwana ilipokula ile sadaka ikaridhika, ikaachia vitu fulani, ikaachia vitu fulani. Ardhi akatamka, Mungu akazungumza katika nafsi yake. Na hapa tujifunze, kama Mungu atatupa nafasi ya kufika huko, kitu kinachomfanya Mungu azungumze yeye mwenyewe kwenye nafsi yake na kutoa matamko kwenye maisha yetu ni sadaka peke yake.
Don't forget to subscribe, to like, share and comment.